Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Ni ujumbe ambao mrengo wa Azimio One Kenya umeendelea kunena kila wakati baada ya mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati kuthibitisha rais mteule kuwa William Ruto ameibuka mshindi katika uchaguzi wa mwaka huu. Na kwa mara ya tatu mrengo huo umeandaa kikao hii leo katika ukumbi wa KICC kutathmini hatima yao baada ya kupoteza uchaguzi huo.
This has been a meeting among the leaders of Azimio from all parts of our country. We have members of Parliament-elect, that is members of the National Assembly and senators. We also have governors-elect who have also joined us here today. Basically, it was a familiarization meeting, and we also talked about a way forward. We've given them a brief as where we are with regard to our presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio coalition.
Mrengo huo ukiongozwa na Raila Amolo Odinga umewataka wafuasi wao kusalia na imani ya kuwa watapata afueni mahakamani.
Unfortunately, this has happened because of what happened at Bomas of Kenya. And therefore, that process, the legal process continues, the political process also continues. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa mambo hatuoni kusema kweli kama kuna haja ya maswali.
Isitoshe, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameshikilia kuwa wako tayari kuhakikisha kuwa kwa udi na uvumba uamuzi wa Chebukati umebatilishwa kupitia njia za sheria.
Because we have two coalitions or several coalitions that are properly registered before the registrar of political parties. And it is important for all of us to adhere to the provisions of that particular legislation. We know it is important as we put our country together to move even in the direction of the Senate, the National Assembly, the county governments. And so this is where we are moving, even as the other process that was alluded to by Brother Raila yesterday also gets underway.
Martha Karua naye akishikilia kuwa wana idadi tosha ya wabunge katika bunge la kitaifa na watazidi kushirikiana kuhakikisha kuwa ajenda zao zinatimizwa pia bungeni.
That we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command. We therefore, after meeting, we must look and plan how we are going to execute our mandate.
Mbivu na mbichi sasa itajulikana katika mahakama ya upeo, idara ambayo inaongozwa na Martha Koome, huku akishikilia kuwa wako tayari kutatua ombi lolote litakalofikishwa mbele yao hivi karibuni. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru, kaunti ya Nairobi.